Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Juma Lokole siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Suti Bega kuanika uchafu wake kwenye mitandao ya kijamii. Ameweza kuvujisha message ambazo Juma Lokole alikuwa anamtumia na kumuomba kwamba awe mpenzi wake na kumuomba basi aweze kulala naye. Ni swala la kusikitisha, ni swala la kuhuzunisha kwa sababu ukiangalia Juma Lokole ni mwanaume na Suti Bega ni mwanaume. Sasa inakuwaje kuwaje bana Juma Lokole anajirahisisha kwa Suti Bega na kujibebisha kama vile. Nitakwenda kuonesha hizi chati ambazo Juma Lokole alikuwa anamtumia Suti Bega na Suti Bega ameweza kuzivujisha kupitia peji yake ya Instagram na kuonesha wazi kwamba yeye ni mtu ambaye anajiheshimu sana, ni mtu ambaye hataki ujinga, ni mtu ambaye hatamani kabisa basi kuchezewa chezewa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ukiangalia Suti Bega tu baada ya kuachana na mpenzi wake Kazi, Juma Lokole ni kama vile alianza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumsema vibaya kwamba kiko wapi, ulimringia huyu mwanamke, sasa hivi amekuacha. Sasa Suti Bega akaona kama vile Juma Lokole anamzoea, akaamua kuanika uchafu wote wa Juma Lokole basi ambao alikuwa anamfanyia au alikuwa anamtafuta kwenye message kama hivyo. Sasa Suti Bega akaweza kuandika ujumbe mrefu sana katika peji yake ya Instagram, na nitakwenda kuonesha ni ujumbe gani ambao Suti Bega ameweza kuandika, lakini pia nitakwenda kukuonesha message ambazo Juma Lokole alikuwa anamtumia Suti Bega. Hapa hapa nitakwenda kukuonesha. Ngoja kwanza tuanze na huu ujumbe. Ujumbe wa Suti Bega ameweza kuandika: nimekaa kimya kwa muda mrefu sana, sio kwa sababu sikuwa na cha kusema, bali kwa sababu nilichagua amani badala ya malumbano. Nilikataa kubishana, nikakataa kuingizwa kwenye vijembe ambavyo havina tija. Lakini leo naona ni wakati wa kusema machache kwa upole, lakini kwa msimamo. Kuna mtu mmoja akasema Kaka J aliyetaka nimkaze kipindi ambacho nilikuwa na yule anayejifanya shoga yake. Nilichagua kumpuuza na hapo ndipo mambo mengi yalianza kubadilika. Unashangaa mbona anaumia sana juu ya mimi kuachana, kumbe roho inamuuma, mtoto anautaka. Akaweka emoji ambayo sio nzuri sana kuizungumza. Akasema na zile video zako za vikalio vichafu. Akasema mimi ni mtu wa misimamo, jeshi la mtu mmoja. Nimejifunza kutegemea nguvu zangu na siogopi kuanzia sifuri. Nikitamani jambo nalifanikisha kwa wakati ninaoutaka mwenyewe kwa uwezo wa Mungu. Na ukubali ukweli wa maisha yangu, sina mali, sina vitu vya kuonesha, lakini nina utu na moyo safi na sina shobo za kijinga. Huu ndio umaskini wangu na siwezi kuuficha. Na ndio maana najiuliza, kwani kuna ulazima wa kuwa maadui kila mnapoachana? Mimi na baadhi ya waliowahi kuwa maeksi wangu hatujawahi kuwa maadui. Badala yake tumeendelea kuongea na kuheshimiana kwa sababu najua maisha ya mwanadamu ni safari. Nimejifunza kubakiza hazina ya maneno, lakini safari hii nashangaa watu hawawezi kufanya jambo bila kumzungumzia Suti Bega ambaye hana muda na tayari ana mahusiano yake. Nilishaamua kutazama mema ya mtu na ndiyo maana sijaongea mabaya wala kumpiga vijembe. Na mheshimu yeye pamoja na familia yake. Kuhusu biashara ya aliyekuwa mama mkwe wangu, leo sitazungumza sana, nitakaa kimya kwa sababu najua mwisho wa siku mitandao haitatupa suluhu. Inaweza hata kuleta shida kwenye biashara hiyo. Ukweli upo, faida zake anazijua na hali yake ya kifedha inatosha kusema yote kwa leo. Kuna siku nitakuja kueleza kwa kina, si kwa chuki, bali kwa kuweka rekodi sawa. Kwa sasa naendelea kutazama mbele na kujijenga kwa utulivu. Maisha hayampimi mtu kwa kelele, bali kwa udhabiti wake wakati wa kimya. Nitakuja tena soon kwa amani, si kwa kelele, akasema. Wapenda makiki za kijinga badala ya kufanya kazi. Sasa pale katika comment Aristote akacomment akasema, umenifanya usingizi umekata, sijui niseme kitu au basi, akapotezea hivi. Sasa huu ni ujumbe mrefu sana ambao Suti Bega aliweza kuposti katika peji yake ya Instagram kuonesha wazi kwamba hajapendezwa na kile kitendo cha Juma Lokole. Baada tu ya Juma Lokole kumtafuta na kumtaka kimapenzi na yeye akakataa kwa sababu sio vitu vyake. Sutibega anakuambia yeye mapenzi ya jinsia moja sio mambo yake hayo. Sasa Juma Lokole alivyokuja kujibebisha na kwa sasa hivi alipoona kwamba Sutibega ameachana na mpenzi wake, Juma Lokole akatumia kama fimbo ya kumchapa Sutibega, akaamua basi kuanza kumsema kwenye mitandao ya kijamii na Sutibega akashindwa kujizuia, akaamua kumwanika Juma Lokole. Na kwa sasa hivi basi inakwenda kukuonesha zile message ambazo Juma Lokole alikuwa anamtumia Sutibega, anamuuliza uko wapi, unafanya nini na namna gani vipi. Ngoja nikuoneshe message moja baada ya nyingine ili mradi uweze kunielewa ni kitu gani ambacho nakizungumza hapa. Juma Lokole ametia aibu kwa kweli, amewatia aibu wanaume wenzake, ni kama vile basi amejirahisisha sana kwa huyu mwanaume, jambo ambalo sio zuri na wala sio tamaduni zetu za Kitanzania. Mapenzi jinsia moja hapa Tanzania hayaruhusiwi hata kidogo. Ngoja nikuoneshe message moja baada ya nyingine, na nitakwenda kuanza na message hii hapa. Kwanza kabisa Juma Lokole alianza kumtumia message Sutibega, na naona hapa hizi chatting, basi wameweza kuchati DM huko Instagram, na Juma Lokole akaanza na kumwambia sasa bega wangu. Sutibega akamjibu niambie. Baadaye Juma Lokole akamwambia unaenda Dodoma? Sutibega akamwambia ndio. Na baadaye Juma Lokole akamwambia basi tukutane Dodoma. Sutibega akamwambia kuna nini mzee? Basi Juma Lokole akamjibu akamwambia we naye mtu akikumisi muonane, unajua kuna jambo. Bana, hizo ni meseji ambazo walikuwa wamechati, na Sutibega akaona ya nini basi aendelee kumfichia siri mtu ambaye anatamani kuona anaumia, anatamani kuona maumivu yake, kwa sababu baada tu ya Sutibega kuachana na mpenzi wake Kaze, Juma Lokole akaanza kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole akawa anapita huku, kiko wapi, kiko wapi, ni kama vile akawa anamchamba hivi na kumtumia vijembe vya mara kwa mara. Sutibega akaona hata sasa huyu mtu ni wa kumuumbua kwenye mitandao ya kijamii, na alimtumia meseji nyingi sana, zingine sio meseji nzuri kuzisoma, unaziona hapo zinapita, unaweza ukazipitia mwenyewe, kwa sababu tunaweza tukazitamka hapa, basi zisiwe na maana nzuri, kwa sababu ni meseji ambazo wamechati wanaume kwa wanaume na ni meseji ambazo hazieleweki kiufupi, na ukiangalia tamaduni zetu za Tanzania haziruhusu mapenzi ya jinsia moja. Inakuwaje kuwaje Juma Lokole anafanya vitu kama hivi? Ukiangalia Juma Lokole ana watoto, Juma Lokole ana familia. Sasa inakuwaje basi anafanya haya mambo kwenye mitandao ya kijamii kama hivi, au anawatafuta watu maarufu kwa ajili tu ya kutimiza haja yake? Hapo nyuma zilikuwa ni tetesi tu kwamba Juma Lokole basi sio mwanaume kamili. Zilikuwa ni tetesi tu ambazo zinazungumzwa na hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na ushahidi juu ya swala hili la Juma Lokole. Lakini kwa sasa hivi baada tu ya Sutibega kuanika hizi meseji kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaamini kwamba Juma Lokole tayari ameleft group la wanaume, Juma Lokole sio mwanaume tena. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Juma Lokole amechambwa kweli kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja au kila mtu, kila shabiki ni kama vile amemvaa Juma Lokole. Ukitembelea katika page ya Instagram wa Juma Lokole, unaweza kuona Juma bado anaendelea kumposti yule mwanamke ambaye ameachana na Sutibega, na anaendelea kumsifia na anaendelea basi kutuma vijembe vyake. Ni kama vile hajali, ni kama vile amepotezea hii issue, ni kama vile anajionesha kwamba haumii au hajaumia hichi kitu ambacho Sutibega amekifanya. Hizi ni chatting zake kabisa, na unaona kabisa hiyo ni profile ya Juma Lokole ya huko Instagram, na alikuwa anachati na Sutibega, mambo kama hayo, na sio mambo mazuri kiukweli, kwa sababu yeye ni mwanaume anatakiwa kujiheshimu, hata kama basi anafanya ingekuwa kwa siri, lakini yeye anaamua kujiachia tu kama hivi na wala ajali jambo la aina yoyote. Na Sutibega amevujisha hizi meseji, lakini Juma Lokole ndo kwanza yeye anaenjoy kumsifia huyo ex wa Sutibega ambaye wameachana naye. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.